Nini? Wanyonge. Ndio siku yenu hivyo. Kwa hiyo lazima mtuonyeshe manjonjo hapa na tutayaona. Wanawake oye! Mgeni rasmi alianzisha siku hii apewe maua yake. Mimi nikiwa mtoto nilikuwa naona mama mzazi anaamka saa 9 ya usiku, anaanza kusaga yani mtama kama mahindi kwenye jiwe, anamaliza kusaga anaanza kulainisha ule unga aliosaga mara ya kwanza. Anamaliza pale, anachukua kipeu, yani kipeu au ndoo, anaenda kwenye maji. Anatoka kwenye maji, anakuja nyumbani, anakoroga uji wa mtoto. Anamaliza kukoroga uji wa mtoto, anachukua jembe na mtoto begani na mzee, wanaondoka wanaenda wapi? Shambani. Anafika shambani, wanapiga kazi mpaka saa 6. Wanaondoka kutoka shambani, mzee anaondoka kuja nyumbani, anamwacha mama huko shambani, anaanza kutafuta mboga. Unaona? Anatafuta mboga, mzee yuko darimuni kule anasinzia, anataka ugali afanyaje? Ale. Mama anafika nyumbani, aanze kutengeneza, aanze kupika mboga, apike ugali. Huko mzee anakoroma ukena huko. Ukiza na huko. Unaona? Anamaliza ule mchakato wote mpaka anapeleka ugali, alafu ule ugali akipika unatolewa mzima mzima. Kwa hiyo sisi kule wanaume tukilo kisha imekula kwake, unaona? Imekula na haulizi. Sasa alianza siku hii aliona mwanamke anatakiwa apewe nafasi ya kupumzika, lakini na kuhudumia familia yake. Wanawake oye! Kwa hiyo hii siku ni ya muhimu mno kwenu, msije mkaichukulia poa. Unaona? Yaani siku hii inawataka yani mfurahie, lakini mseme shida zenu. Lakini penye wanawake na sisi tumo, na sisi mtupe maua yetu. Wanawake oye!
Kabisa.
Kwa hiyo niseme karibuni sana Mgori, mfurahie na wanawake wenzenu wanatoka sehemu mbalimbali. Mgeni rasmi, nikupongeze umepewa heshima hii mama, najua utakuja kujimwaga hapa. Asanteni sana BJ.